Subiri kabisa watatembea na mguu gani? Mrs. Madoko vizuri. Yes. Asante, taratibu. Asante. Tuendelee, tuendelee. Asante. Makofi na vigelegele jamani, makofi. Yes. Asante DJ, asante DJ. Makofi na vigelegele kwa DJ. Lakini bila kuchosha Mrs. Mado, kwa sababu ishara hii ni ishara inayopatikana katika viwanja vya kanisa, naomba pia uendelee kushuka uweze kumleta mchungaji mmoja tu ambaye anaweza kuwakilisha wachungaji wengine katika zoezi la kukata utepe ili washirikiane kabisa na mheshimiwa mgeni rasmi katika huduma hiyo. Naomba haraka haraka mchague mchungaji.
Karibu sana wageni wetu walio rasmi kwa heshima. Tusisema nini kule ukumbini kulingana na ratiba mgeni rasmi au mgeni wa heshima anakaribishwa kufika mbele, sio lazima ufanye kukimbia. Asante.
Asante, asante DJ. Naomba Mrs. Mado, naomba uwageuze mkali makofi na vigelegele. Naomba mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Movis kwa kushirikiana na Reverend kutoka Methodist kituo cha kule mbali kabisa. Kwa ujumla wenu naomba muweze kupokea kifaa hicho katika ishara ya kushirikiana kwa pamoja. Naomba muweze kusogea kifaa hicho. Naomba basi muweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya ukataji utepe, na baada ya kukata utepe nitamwalika mchungaji Handamaike kwa ajili ya kumwaga maombi kabisa ya ufunguzi. Lakini vile vile naomba uandae maike wanapokata utepe wawe na maneno na saa, tupokee na saa za ukataji utepe. Naomba uwae na maike uwasogezee kabisa. Naomba maike hizo DJ. Naomba mara moja ukate utepe huo kwa ishara ya kufungua sherehe rasmi. Karibu.
Asante sana MC kwa heshima niliyopewa takatifu tu katika tamasha hii. Nakata utepe huu katika jina la Yesu, jina la Mungu Baba na jina la Roho Mtakatifu.
Sema neno. Makofi na vigelegele. Asante DJ, asante DJ. Naomba mchungaji karibu kwa maombi ya ufunguzi.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu mkuu, tunakushukuru sana kwa sababu umetualika sote mahali hapa kwa ajili ya sherehe hii ya uzinduzi wa albamu inayoitwa Ukombozi. Bwana, tunajua uwepo wako uko pamoja na sisi sote. Tunaanza mwanzo pamoja na wewe na tunahitaji tumalize pamoja na wewe. Roho wako Mungu aongoze kila hatua. Roho wako Mungu aongoze taratibu zote, Ubariki mgeni rasmi, ubariki wageni rasmi mbalimbali, uwabariki wageni waheshimiwa, uwabariki waalikwa mbalimbali, mabibi na mabwana ambao wamekusanyika kwa ajili ya uzinduzi huu mzuri ambao ni utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Vyote tuikabidhi mikononi mwako, utamjaza MC wetu, umuongoze katika haki na kweli, ili aweze kuongoza sherehe hii ipasavyo. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, tuseme wote amen.
Amen.
Asante DJ. Asante DJ. Mrs. Mado, nataka nikutumie ndani ya dakika 0 kuanza kuketisha waheshimiwa wageni wetu mbalimbali. Kwanza kabisa naomba utumie fursa hii, naomba utaratibu. Asante. Mabibi na mabwana, natamani niwaketishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ndio, nachukua fursa hii kuwakaribisheni mabibi na mabwana, wachungaji, wageni rasmi, wageni wa heshima, tukaribie kwa pamoja tusherekee katika sherehe ya uzinduzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mwenyekiti wa maandalizi hana maneno mengi sana, na wakaribisheni tu wote kwa ujumla wenu. Makofi na vigelegele jamani. Ukiona kimependeza, kimehudumiwa na Victorious, kisima cha Victorious kinachopatikana katika maeneo haya ya Nyarugusu. Kwa wanadinadi sana vijana hawa kuwa wako wabora sana katika maandalizi. Makofi na vigelegele kwa mwenyekiti. Neno fupi kwa kanisa.
Zungumza, aidha nitakwenda kuhubiri kwa lugha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 anzia mstari wa 11 hadi mstari wa 16. Ndio.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 na mstari wake wa 11. Tunasoma katika jina la Bwana. Mambo haya ayaagize na kuyafundisha. 12. Mtu awaye yoyote asidharau ujana wake, bali uwe kielelezo kwa hao waaminiao katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. 13. Hata nitakapokuja afanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. 14. Usiache kuitumia karamu ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uyu yari Timoteyo yabwirwa aya majambo.
Huyo ni Timotheo akaambiwa hayo maneno.
Paulo aramubwira, ewe Timoteyo.
Paulo akamwambia, wewe Timotheo,
Paulo yari umuvyeyi w'impwemu.
kwa sababu Paulo alikuwa mwanafunzi wa Roho, akamwambia wewe Timotheo, katika kazi yako,
Aramubwira, ewe Timoteyo, mu bikorwa byawe wame uri icyitegererezo
kwa sababu kila wakati utakuwa kielelezo.
mu byo uvuga, mu byo ukora,
Vile unasema,
Wa kudharauliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ariko tube ibyitegererezo, ariko tube abantu bitonda no kwiyubaha mu nyambaro y'ibyo tuvuga.
Lakini tuwe vielelezo. Tunapaswa kuwa watu wa kunyenyekea na vile tunasema vyote.
Pawulo amaze kumubwira ibyo,
Paulo wakati alipomwambia hivyo,
aramubwira ati ngo kandi no kwitondera ibyo
tena akamwambia unyenyekee kwa hivyo,
bizotuma ukiza ubugingo bwawe,
kwa sababu itakusaidia katika maisha yako.
kandi n'abazokumva ijambo ryawe, n'abazobona ingene ugenda, n'abazobona
Na wanaotasikia maneno yako, na wanaotakuwa na jinsi unatembea,
Kujue.
Bwana Yesu asifiwe.
Ninakuja.
Tena mimi kwa majina naitwa Mlonge Mwendapeke.
Amen.
Umesikiliza? Na ndio maana nimesema kwamba nahisi ni kama, naomba usiende, naomba rudi hapa hapa, uko na mimi. Unasikia aibu kuwa mbele za watu?
Hapana.
Shazoea.
Yeah, nilisema kwamba nahisi kwamba nakosea jina. Anasema anaitwa Mlonge Mwenda Peke. Lakini si kwamba ni Mwenda Peke, ana Yesu hapa, haiko mwenyewe. Ni jina tu. Sasa natamani nikuulize swali moja. Katika albamu hii umeweza kutuma nyimbo ngapi?
Katika albamu hii nimeimba nyimbo zote, ila kuna nyimbo nimeingiza sauti ya pili na nyingine nimeingiza zote.
Zile ambazo umesolo.
Zote.
Naomba unipe uvoko ya wimbo mmoja, UKOMBOZI. Nipe uvoko.
Wewe nakukumbuka Yesu kwa jina la Yesu.
Mpaka uweke albamu inaitwa UKOMBOZI, ulidhani kitu gani? Ulitamani kipi ndani ya UKOMBOZI ili uweke wimbo albamu UKOMBOZI? Ulitazamia wanani wakombolewe?
Nimetazamia mwenyewe kwanza, nimekombolewa pia na wanadamu.
Yes. Uko vizuri. Ulianza kuimba mwaka gani?
Sijui, ila nilianza kuimba bado mchanga sana.
Unaweza kunitambulisha mwalimu wako aliyekuandaa katika uimbaji? Yes.
Mwalimu wangu wa kwanza alikuwa Askofu Rashidi, kwa sasa yupo hapa Nyarugusu huko Marekani.
Kwa sasa hii albamu iliongozwa na mwalimu nani?
Rashidi Milosi.
Rashid yupo?
Hapana.
Asante. Makofi na vigelegele.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ningetamani nijue unatarajia nini kwa mheshimiwa mgeni rasmi kwa sauti nzuri katika albamu hii pamoja na wachungaji na mabibi na mabwana, ungetarajia kitu gani?
Ningetarajia pesa ya maana.
Nini? Ungetarajia pesa ya maana, eh? Naomba upige voko nyingine moja katika wimbo wote ili mgeni rasmi au amepata kitu cha kuweza kuona matarajio.
Tulikuwa tumefungwa na Mungu, hatukujua wapi tulipokuwa. Akaja kwetu kutukomboa.
Asante. Nimetamani mgeni rasmi pamoja na waalikwa mbalimbali waliopo ukumbini wabaki na deni ya kulipa ili waje kujibu hiyo sauti. Maana malengo yako inahitaji kwamba hizi sauti zisikike ulimwenguni kote, si ndio? Kwa maana hiyo natamani umlete mtu mmoja kwa ajili ya kusoma risala ambaye anaitwa Butamu Kitoka. Kama unafahamu, naomba umlete hapa ili atusomee risala. Naomba wewe tangaza, tumuite kwa mic, nimekupa mic. Mimi sijui ni nani.
Kwa heshima na taazima, ningeliomba mtumishi Msina Kitoko Utamu asimame aweze kusoma risala.
Makofi na vigelegele.